Kwingineko, kizaazaa kilishuhudiwa mapema leo nje ya kituo cha polisi cha Wang'uru katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, ambapo mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino alikuwa anazuiliwa. Jamaa wa mbunge huyo na baadhi ya wafuasi wake walifika katika kituo hiki mapema kufuatia ripoti za kuzuiliwa kwa mbunge huyo. Kwa mujibu wa mkewe Frida Ongili na wakili Ndegwa Njiru, mbunge huyo alizuiliwa hapo Jumanne usiku alipokuwa akiwasili mjini Nairobi kutoka Mombasa. Wakili wake pia akisema kuwa alikuwa amepata ripoti kuwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga alikuwa anazuiliwa katika kituo hicho. Baadaye mbunge huyo tunaarifiwa ameweza kusafirishwa hadi katika kituo kimoja cha polisi hapa mjini Nairobi.
My husband has been detained for over 24 hours. From Tuesday 11 p.m. to now is probably maybe 40 hours that he has been unlawfully detained without explanation, without reason. There's absolutely nothing that my husband did other than fight for the rights of Kenyans, and but he's being persecuted for that. So he has not been produced in court. There are no orders yet. And so that is what we are waiting for, is for my husband to be unconditionally released today.
The police want to Shakahola Babu Owino. Yes. Why is he not being allowed to access his advocates? Why is he not being allowed to access his family?
He has a right.
He has a right unless we have suspended the constitution. So we are here to demonstrate. And we are saying to demonstrate. If you want to interpret it to amount to maandamano and therefore you tear gas us, it's up to you. But we are here to follow up on that case. I also understand that Maina Njenga is also held up here. Maina Njenga was arrested yesterday at his father's residence from Ngong. He was driven all the way in the wee hours of the night, in the ungodly hours, to Wang'uru police station. What is the justification of you being removed from one jurisdiction to the other?
And why one?
There was a court in Jomo Kenyatta International Airport.
True.
Why was Babu Owino not presented there?
Yeah.
What is so unique about this police station of Wang'uru?